Anachouliza, hii inayoitwa hauli ina watu wake maalum wa kufanyiwa au yoyote yule anafanyiwa? Ndio hivyo nilivyoelewa. Tulirudisha kwenye masufi. Kitasawuf, hauli iliasisiwa kwa sababu ya kuthamini mchango wa mtu yule kwenye dini. Asili ya hauli yafanyiwi asiyekuwa shekhe. Hauli anayefanyiwa ni nani? Shekhe ambaye alijitoa akatumikia dini. A, lengo kuthamini kazi yake kwa Waislamu ya kufundisha dini, lakini B, kuhamasisha waliokuwa hai mashehe wengine wajitoe katika kufundisha dini ili na wao wapate kukumbukwa kwa kheri na kufanyiwa dua. Sio mtu tu hivi hivi tu anafanyiwa hauli. Siku hizi ni mambo ya mjini, kwa sababu mtu ana hela basi anaita hauli. Hauli anayefanyiwa ni nani? Somo ni pana sana la hauli. Sio mtu yoyote tu. Sheikh Abubakar unamfanyia hauli nani? Alalamu mjomba. Hauli ya hivi hivyo bwana Sheikh. Huyo mnamfanyia dua. Hauli ya hivi hivyo. Shekhe, hauli anafanyiwa mwana wa chuoni aliyejitoa kwa ajili ya dini, kuombewa dua na kuwakumbusha watu wasidhani amekufa. Amekufa mwili, lakini kazi zake bado zipo hai. Na mara nyingi asili ya hauli wanaofanya ni wanafunzi. Asili hasa, kiasili hasa ni nani? Unaweza ukawe ni mtoto wa huyo, lakini pia upande wa pili ni nani wewe? Mwanafunzi. Sio namfanyia tu babangu. Hilo moja. Lakini la pili, bwana amenitafutia mimi watu waniradi. Haya. Inafanywaje hiyo hauli? Kwa sababu hauli ni dua. Ni dua madhikri mahasin. Dua pamoja na kutaja mema yake huyu mwana wa chuoni. Sasa siku hizi, kwa sababu kwanza tukubaliane, sisi tunapotaka kufanya mambo yetu siku hizi hatuwakabidhi mashehe wapange utaratibu, tunapanga wenyewe. Shehe anapewa ratiba tu, shehe, jambo langu liendeshe hivi. Anaweza akakwambia mtu, shekhe, na kuomba kuna hakika ya kijana wangu. Ukifika kashapanga mwenyewe kila kitu, wewe umekwenda pale kula tu, imezidi utatia dua. Nakwambia njoo usimamie, kumbe unaenda kuangalia. Kwa hiyo mambo mengi sio hiyo hauli tu yanaharibika kwa sababu wafanyaji sio wasomi. Hauli na dufu wapi na wapi? Kutoka kwenye hauli anasoma maulidi, hauli. Shekhe, watu hauli hawazijui, inabidi ukae uangalie tu. Na ukisema namba anatuharibia shughuli yetu, sikaalikwa tu hapa na umealikwa tu. Kwani ukiamua kukaa tu kuangalia show kuna nini? Kwa hiyo hii haizi hauli, A, ufanyiwa mashehe. B, utaratibu wa kufanywa ni dua maadhikiril mahasin. Bas. Haya mengine makorokoro tunayataka wenyewe, watu watupige. Tunashambuliwa si masufi, kwa sababu kila mmoja anapanga majambo sasa hivi. Akiwa na jambo lake shekhe anaendesha mwenyewe anapotaka mwenyewe. Unamuuliza utaratibu umeupata wapi? Shughuli si yangu. Haya twende. Wewe sijui umenielewa? Kwa ukienda kwenye majambo ya watu kuwa mpole. Ulichokabidhiwa fanya, usichokabidhiwa tulia. Umenielewa bwana? Twende swali namba 2.
Swali la pili, tunataka kufahamu utaratibu wa kisheria. Mfano kama kadhia yako iliyotokea mwezi mmoja uliopita.
Kadhia yangu mimi
Ya radi watu radi
nini? Radi.
Kutokana na kadhia ile ile wote wanajua.
Wote wanajua? Sidhani kama rafiki yangu Shembonde anajua. Hajui.
Sasa
Nimeshakuelewa japokuwa umekosea. Mimi nimekuelewa japokuwa umekosea. Wewe ungeliacha mutlaqan kuulizia utaratibu wa radi katika dini, kisa umeliegemeza kwangu. Naona eh? Umetaka nijitetee mimi au nitakuwa sijaelewa labda. Lakini kwanza tukubaliane, radi katika Uislamu ipo. Naanza hapo. Radi katika Uislamu ipo, na sehemu ya kwanza ya radi kafanya mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu, radi hiyo, lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Kwa hiyo radi kwenye Uislamu ipo. Shida iliyopo, ili neno tunalitumia vibaya tukiwa tunajua au hatulijui maana ya radi. Kwenye hadithi kuna kitu wanakiita aljarhu na wengine wanasoma aljurhu. Nilimsikia kijana mmoja akasema kujeruhi. Kwa hiyo wao wanaamini ni kufanya nini? Kujeruhi. Kumbe radi maana yake ni kurekebisha kilicho sicho. Si unanielewa? Anza hapo. Radi maana yake ni kurekebisha kilicho sicho. Kwa hiyo panapokosewa kurekebisha ni katika dini. Sehemu ya kwanza, radi ipo na lengo lake ni kufanya nini? Kurekebisha kilichokosewa. Ndiyo maana ya radi. Shida tuliyokuwa nayo leo, hakuna radi, kuna magomvi ya kimakundi. Si unanielewa? Shida iliyokolewa, hakuna radi, bali kuna nini? Ya kimakundi. Huyu twarika, huyu answari, huyu salafi, huyu hizbu tahariri, huyu sijui mwana gani. Kwa sababu kama ni dini, mfano imamu wangu Shekhe Wakata, Sheikh Shuaib, amehukumu, ametoa fatua sio, mimi nikairekebisha, nimefanya radi? Sijafanya? Ha? Nimefanya eh? Iwe sawa nilichokielewa mimi ndicho au mimi nimemuelewa tofauti. Sababu wakati mwingine inaweza likaja neno ukaelewa tofauti. Hata juzi nilikuwa naangalia Busati, aliyeuliza akauliza swali lingine, aliyejibu kajibu jibu lingine, na wale hawakumsaidia kwamba shekhe alichouliza sio. Kwa tutamhukumu shekhe kakosea, kumbe hakuelewa swali. Si umenielewa? Natoa mfano, kuna mtu aliuliza hivi, nikimpa mtu mbuzi wangu 10 akae nao au wanifugie, baada ya muda wakafika 100, je, haki yangu ni wale 10 au wale wote 100? Shekhe alitoa majibu ya mkopo. Alitoa majibu ya nini? Unachotakiwa kuchukua ni kile ulichokopesha. Si unanielewa? Sasa linafridh, nimemuelewa ndivyo ama nimemuelewa sivyo Sheikh Shuaibu, mimi nikasema jambo hili utaratibu wake upo hivi, nimeradi sijaradi? Qur'ani inasemaje? Wama alaina, hakuna wajibu uliokuwa kwetu isipokuwa ni kufikisha ujumbe wazi kabisa. Sasa ili uone kwamba sio kwamba ni radi, kuna kitu kingine. Habari ya kuwa mimi umenielewa ukunielewa jambo lingine.